Naam, wapenzi watazamaji wa Kiswahili TV, niwakaribishe nyakati zingine. Tuangazie kidogo vita inayoendelea kati ya Irani pamoja na Israeli. Lakini leo kupitia Kiswahili TV tumepata nafasi kufanya kipindi kidogo na mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa pamoja na Tanzania kiasi fulani amekuwa anajihusisha nazo, anajulikana kama Amani Mbota. Kaka, habari za leo?
Ni nzuri sana,
Apole kwa majukumu pia ya hapa na pale.
nashukuru sana.
Ni muda mrefu hatujaonana, lakini leo kidogo tumepata nafasi ya kuongea na wewe, hususan kuongelea vita kati ya Israeli pamoja na Irani. Hii vita mpaka sasa imedumu kwa muda gani?
Naam, asante sana kwa kuwa na mimi
Karibu.
na asante sana pia kwa swali lako zuri. Hii vita ya Israeli na Irani ni ya muda mrefu. Hii vita na unaweza ukaigawa mara mbili. Moja ni wale watu wanaofikiria ni vita ya Waarabu na Wayahudi, lakini kusema kweli Wairani si Waarabu, wao ni Waajemi.
Mm. Mm.
Na ukiangalia historia ni kwamba Waajemi pia wamewahi kutawala maeneo yote yale ya Mashariki ya Kati, hasa Israeli yenyewe. Sasa tukija kwenye swali lako la msingi kwamba hii vita ina muda gani, labda mimi mwenyewe nijikite tu kwenye miaka 20 kuja huku mbele sasa, kwamba kumekuwa na tangu taifa la Israeli lilipoanzishwa mwaka 1948 imekuwa na maadui ya nchi za Mashariki ya Kati ambao wamewazunguka Israeli, na utaona kwamba kwa hiyo Israeli ili iweze kuendelea kuwa kama taifa imekuwa mara kwa mara ikijihami, na kujihami huku ndio inapigana na Irani.
Mm. Ndio.
Na ukiangalia Irani na Israeli hazipakani.
Mm.
Katikati hapo kuna Jordan na Iraki ambazo zimezitenganisha kati ya Irani na Israeli. Sasa nikitaka kujibu swali lako ni kwamba ni lazima uangalie majirani wale wanaomzunguka Israeli na ni kwa nini Israeli anapigana na Irani.
Okay.
Moja ni kwamba Israeli anasema usalama wake ni lazima ahakikishe yeye ndo anatawala kijeshi katika nchi za Mashariki ya Kati.
Ndio.
Na tukirudi nyuma mwaka 1981, kama nilivyosema kwamba nitajikita kwenye miaka 20 hii, ni kwamba Israeli aliona tishio la Saddam Hussein, rais wa zamani wa Iraki, alikuwa ameanza programu ya nuclear.
Mm.
Kwa hiyo jeshi la anga la Israeli lilipiga kile kinu cha nuclear likabomoa.
Okay.
Lakini kuanzia hapo pia nchi za Mashariki ya Kati zote zimekuwa na hamu na tamaa ya kupata silaha za nuclear kwa maana ya kujilinda na Israeli. Kwa hiyo Israeli kuanzia alivyopiga kinu cha nuclear cha Iraq mwaka 1981 amekuwa akitafuta namna ya kupiga tena miradi ya nuclear ya Iran.
Ndio.
Sasa ugomvi wao mkubwa ndio huko hapo. Na ukiona hata mawaziri wakuu wote wa Israeli wakienda kwenye Umoja wa Mataifa huwa wanaelezea athari au tishio la Iran kumiliki nuclear, silaha za nuclear. Lakini ukienda kwa upande wa Irani, wao wanasema wenyewe wanataka wamiliki silaha za nuclear kwa ajili ya miradi ya kiraia. Tunavyosema miradi ya kiraia ni kama matibabu. Ukisema hapa Tanzania unaweza ukaenda Ocean Road kwa ajili ya kupigwa mionzi, ambayo yote hii ni matokeo tu ya program zile za nuclear ambao wanapata tiba ambazo zinaweza kuokoa binadamu kwenye magonjwa kama ya kansa na magonjwa mengine.
Okay.
Sasa hii vita ni ya muda mrefu.
Okay.
Mimi nimejikita tu kwenye hii miaka 20 ya karibuni hapa ambapo Israeli inakazana kwa ajili ya kuinyang'anya Irani programu ya nyuklia ambayo sio rahisi kwa sababu wale tayari Irani wamekwisha Na hata tukisema wenyewe wamekazania kabisa kwamba hata imani yao haiwaruhusu kumiliki nyuklia, lakini wanasema hata kama wanamiliki ni kwa ajili ya matumizi ya kiraia. Matumizi ya kiraia ni mengi, pamoja na hilo nililotaja la mionzi au tiba, bado nyuklia inatumika kama kuzalisha umeme, huu umeme tunaotumia majumbani, viwandani na shughuli zingine.
Okay. Okay. Kulikuwa kuna umuhimu gani au lazima gani Urusi pamoja na Marekani kuingilia vita ya Israeli pamoja na Irani?
Umuhimu ni mkubwa, umuhimu ni mkubwa tena, sio kwa Marekani tu na Urusi, umuhimu huko hata kwa Tanzania, kwa sababu ukiangalia waziri mkuu wa sasa wa Israeli amesema atapiga Irani, na akiipiga Irani maana yake anaweza kalenga kupiga kwa mfano mitambo ya uzalishaji wa mafuta, na akipiga mitambo ya uzalishaji wa mafuta manake ataathiri soko la mafuta duniani. Kwa hiyo manake hata sisi tulioko huku Tanzania tutaathirika, kwa sababu uzalishaji sasa wa mafuta hautakuwepo.
Mm. Ndio.
Na ukienda upande wa Irani wamesema hivi, kama watashambuliwa na Israeli ikapiga mitambo ya uzalishaji wa mafuta wa Irani au ikapiga vinu vyake vya nyuklia, manake Irani itapiga vituo vya uzalishaji wa mafuta ambavyo vinaendeshwa na Marekani katika nchi za Kiarabu. Na hizo nchi ambazo ziko kwenye hatari kubwa ni Saudi Arabia, ambao tuseme kampuni za Marekani ziko kule zinachimba mafuta. Ukienda Iraki nako, ukienda Jordan nako. Kwa hiyo umuhimu wa Marekani kama ulivyouliza na Russia kuingilia ni kwa ajili tu ya kutaka kupunguza athari za vita, na hofu yao ni kwamba kwa mfano wasipoingilia kati na kukawa na vita endelevu ya Israeli na Irani, nchi nyingi zitaathirika.
Mm. Mm.
Kwa mfano sasa hivi wale waasi wa Houthi walioko Yemen hawaruhusu meli yoyote ile kupita kwenye Red Sea kwenda Israeli, wamekuwa wakizishambulia. Na sasa hivi utaona kwa mfano bidhaa nyingi za Tanzania sasa hivi zinapita Afrika Kusini, zinazunguka ndo zinaenda Ulaya.
Okay.
Maanake wameongeza mzunguko, kwa hiyo na gharama ya usafirishaji kutoka hizi nchi za Afrika na nchi pia za Ulaya au Asia kuja Afrika zinakuwa ngumu, kwa sababu meli zinalazimika kuzunguka kwa ajili ya kuepuka waasi wa Houthi wanaopiga meli zinazokatisha kwenye Red Sea ambayo actually iko Mashariki ya Kati. Kwa hiyo manake Marekani ina jukumu la kuhakikisha kwamba hii vita haiwezi kuhusisha eneo zima la Mashariki ya Kati, kwa sababu litavuruga uchumi wa dunia, litavuruga uzalishaji wa mafuta na linaweza ikawa na athari kama hivyo. Kwa mfano Israeli wakiamua kupiga vinu vya nyuklia vya Irani, na hatujui wamefikia level gani ya uzalishaji wa nyuklia zenyewe, zile road zile, maanake hata upepo unaweza ukabeba mionzi ile ikaumiza eneo zima la Mashariki ya Kati.
Ndio. Maswali mawili ya mwisho, tuiangazie hii vita kati ya Irani pamoja na Israeli. Mpaka sasa ningependa kufahamu pia ni madhara gani yametokana na hii vita, lakini pia hizi chokochoko ambazo zinaendelea, mataifa mengi yamekuwa yanaingilia hapo kati. Tumeona Marekani, pia tumeona Urusi naye pia ameingilia. Vipi hizi chokochoko huenda zikapelekea labda vuguvugu la vita ya tatu ya dunia?
Kwa sasa ni ngumu kutabiri kwamba vita ya tatu ya dunia inaweza ikatokana na mapigano kati ya Israeli na Irani, lakini pia tusiondoe uwezekano huo. Kwa nini tusiondoe uwezekano wa vita ya tatu ya dunia? Kwa sababu Israeli haya inayoyafanya sasa hivi, na unaona inavyoteketeza Gaza, sasa hivi imeingia Lebanoni na sasa hivi inatishia kwenda Irani. Na kwa hivyo kuna mambo pia ya kiimani ambayo ndio yanaweza yakapelekea kukatokea vita kuu ya tatu ya dunia. Kwa mfano, Waarabu wamejizuia, na ndio maana umeona wamepiga kelele sana, Wenyewe wanaongea tu, hawataki vitendo. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na mikataba ya huko nyuma ambayo walitaka kupunguza uhasama baina ya Israeli na Waarabu. Sasa uwezekano kwamba vita ya tatu ya dunia inaweza ikatokea kutokana na vita kati ya Israeli na Irani itategemeana na mambo mawili. Moja, ikiwa Israeli itapiga Irani na ikalenga nuclear, na hatujui mpaka sasa, kwa sababu Irani wenyewe wanakataa kwamba wenyewe wanafanya mradi wa nuclear kwa ajili ya shughuli za kiraia kama nilivyosema huko nyuma. Basi Irani kama kweli ina silaha za nuclear ikizitumia, maanake obviously hii itakuwa ni vita kuu ya tatu ya dunia. Na labda nikukumbushe tu hata ulivyoona mdahalo kati ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump na makamu wa rais wa sasa hivi wa Marekani Harris Kamala. Donald Trump aliwakumbusha wa Marekani kwamba wanacheza kwenye viganja vyao na vita kuu ya tatu ya dunia. Mojawapo ni hiyo kusapoti vita. Kwa mfano, umeona Marekani sasa hivi wanapeleka silaha zao mpya kwa ajili ya kuisaidia Israel ikiwa kama itashambuliwa na Irani. Kwa hiyo hayo yote, kwa mfano Urusi ikiamua kupeleka silaha zake, Marekani ikapeleka silaha zake na vita ikalipuka Mashariki ya Kati, basi tayari hiyo itakuwa ni vita ya tatu ya dunia. Ndio maana nimesema tusiondoe uwezekano, lakini kwa sasa ni ngumu kusema kwamba inaweza ikatokea vita ya tatu ya dunia.
Asante sana Amani Mboto, lakini pia swali la mwisho hujanijibu, nilikuuliza kuwa ni madhara yapi sasa yamekwisha tokea kwa muda ambao hii vita wamekuwa wanapigana.
Okay, madhara ni makubwa. Moja, tunaweza tukasema wale wanaitwa proxies kwa Kiingereza forces ni proxy forces ni watu wanaopigana kwa niaba ya Irani. Hezbollah wale walioko Lebanoni, kusini mwa Lebanoni, na Hamas ambao wanasaidiwa na Irani. Tumekwisha ona hasara zilizokwisha patikana, uharibifu ule wote wa Gaza, uharibifu wote wa ulioanza sasa hivi Lebanoni. Hiyo yote ni vita kati ya Israeli na Irani. Na kwa hiyo kwa upande huo tunaweza tukasema kumekuwa na madhara ya binadamu kufa, kumekuwa na madhara ya miundombinu kuharibiwa kabisa kule Gaza na makazi ya watu, na sasa hivi Lebanon tunaona wanavyo Israel wanavyoharibu makazi ya watu. Yote hiyo ni mwendelezo tu wa vita kati ya Irani na Israel. Kwa hiyo na kule mwanzoni nilikwambia sababu kubwa za hii kwa Kiingereza na wanasema ping pong, yani ni kama kimchezo cha kutupa, unatupa lakini wakati huo huo una watu chini huko. Sasa Irani anatupa misaili zake Israeli, madhara yake Israeli wamejaribu kulimit, hawakutaka kabisa kuonyesha madhara yaliyotokea kutokana na nani na misaili za nani za Irani za tarehe 1 mwezi wa 10, lakini madhara ni yapo, madhara yapo kwa maana ya kwamba ukikuta roketi moja gharama ya kulitengeneza ni pesa nyingi. Kwa hiyo ukilitupa na likaenda likatunguliwa lisifike kwenye target, na likifika kwenye target pia linaharibu. Hiyo yote ni hasara za kiuchumi. Na uchumi actually, nilikuwa naangalia hata taarifa ya habari za wahariri mbalimbali, uchumi wa Israel ni kama una collapse kabisa kwa sababu ya hiyo vita. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana, na hata sisi huku tunaweza tukapata madhara ikiwa hii vita itaendelea, kwa sababu bei ya mafuta inaweza ikapanda juu. Kwa hiyo ukakuta huduma za kijamii kwenye transport, uchumi, kwenye viwanda na nini zinapanda bei. Kwa hiyo madhara yapo.
Naam, anajulikana kama Amani Mbota, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa ya kimataifa, anapatikana Tanzania na tumepata wakati mzuri sana wa kuzungumzia vita kati ya Irani na Israeli, madhara yanayotokea kwa sasa, lakini pia vitu vingine ambavyo huenda vikaja vikatokea vikubwa ambavyo huenda labda watu hawajavizania. Kaka, nashukuru sana, tutaonana wakati mwingine pia tukikuhitaji. Tunashukuru sana,
Nashukuru sana kwa kuwa na mimi.
asante sana.